Anasubiri, anakusubiri wewe, anasubiri utayari wako, anaangalia utayari wako mwanadamu, anaangalia utayari wako. Mpokee akae ndani yako, usimwache aende zake. Mpokee Mungu ndani ya Zumaridi, mpokee Mungu ndani ya Zumaridi, mpokee Mungu ndani ya mfalme Zumaridi. Apokee akae ndani ya maisha yako. Yeye ni mwaminifu, atageuza, ataweka vema katika maisha yako, ataweka vema katika karama yako, ataweka vema katika ndoa yako, ataweka vema katika utumishi wako, ataweka vema. Jua la haki litakuangazia, jua la haki litakuangazia, asema Bwana wa majeshi. Ataweka vema katika maisha yako, ataweka tiki katika maisha yako. Mpokee, mpokee. Achia roho yako wazi, ingia leo. Achia roho yako wazi kabisa, hodi. Anagonga hodi Mungu ndani ya ufalme. Hodi, hodi kanisa, hodi, hodi, hodi. Anahitaji ingia ndani yako, anahitaji ingia. Achia mlango wake, achia ingia, achia ingia, achia ingia, achia ingia, achia, achia njia, achia njia, achia ingia leo. Nahitaji kuingia, nahitaji Mama Daudi, achia, achia, Dorkasi, achia njia niingie. Yote wajue, dunia yote wakujue wewe ni mwana wa mfalme, dunia yote wakujue wewe ni mwana wa mfalme. Nataka njia, nataka njia, nataka njia niingie mimi. Ukikaa katika hali ya utakatifu, utakuwa mlango, utaachia mlango. Ukikubali, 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 ukikubali nami naingia, ukikubali naingia. Nataka jua la neema liwaangazie wanadamu, wanadamu, nataka jua la neema liwaangazie. Nataka niweke tiki leo juu ya maisha yenu, niweke vyema, niweke vyema juu ya karama, juu ya ndoa, juu ya kazi, juu ya kazi, juu ya ndoa, juu ya mashamba. Nataka niweke vyema, niweke vyema, mkamshuhudie Mungu katikati ya maisha yenu, mkamshuhudie Mungu, mkamshuhudie Mungu. Nabisha hodi, naomba mlango, naomba mlango, naomba mlango, nataka kuingia. Mungu anataka ingie. Ondoa matendo mabovu, ondoa dhambi, ondoa mwanangu, nakuita, nakuita mwanangu, ondoa dhambi, ondoa dhambi ndani yako. Hodi, hodi, nataka kuingia. Hodi, hodi, kanisa, hodi, hodi kanisa, hodi kanisa, hodi, nagonga hodi. Naona mageti meusi, naona wengine wamefunga milango yao kwa dhambi za uzinzi, naona wengine wamefunga milango yao kwa dhambi za uongo, dhambi za uongo, dhambi za uasherati. Fungua mlango, nataka ufungue kuanzia leo. Ongea ndani ya moyo wako uongo, kuanzia leo unauacha. Kuanzia leo sitaki uongo, kuanzia leo sitaki uzinzi, kuanzia leo sitaki wizi, sitaki tabia mbaya. Maana umefunga mlango wako uzinzi, umefunga mlango kwa uongo, umefunga mlango kwa kunung'unikia sadaka zako, umefunga mlango madamu, umeufunga kwa uongo uasherati. Toa leo, nataka niingie mimi leo. Toa, uwe na uchungu ndani yako, uwe na uchungu ndani yako, uwe na uchungu. Huu ni mwaka mpya, shituka, matendo makubwa unayashuhudia kwa macho yako nyuma. Leo shituka, leo shituka, shituka, leo shituka, mwanadamu, leo shituka, unashuhudia kwa macho yako miujiza na wanadamu.
Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Utakatifu ndiyo dawa. Utakatifu ni dawa. Utakatifu ni dawa ya kumsogelea Mungu. Utakatifu ni dawa ya kumsogelea Mungu. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Baba, utakatifu ni dawa ya kumsogelea Mungu. Utaua, utaua ni dawa, ni dawa ya kumwona Mungu. Utaua, utakatifu ni dawa, utakatifu ni dawa, wana mfalme. Utakatifu ni dawa ya kukutana na Mungu katika maisha yako, ya kukutana na Mungu katika maisha yako. Mungu atakaweke vema katika maisha yako, aweke vema kubwa, aweke vema katika maisha yako, aweke tiki kubwa katika maisha yako, katika maisha yako. Utaua ni dawa, utaua ni dawa, utaua ni dawa, utaua ni dawa, ni dawa ya kusogea na Mungu. Utaua ni dawa ya kusogelewa na Mungu katika maisha yako, katika maisha yako utamwona Mungu, utaona wema wa Mungu katika maisha yako, maana Mungu tayari amerudi, tayari amerudi. Tunaona matendo, tunaona ishara, tunaona miujiza kwa macho ya damu na nyama, tunaona matukio kwa macho ya damu na nyama, tunaona matendo makuu kwa macho ya damu na nyama. Utakatifu ni dawa, utakatifu ni dawa, ni dawa. Mungu anagonga hodi leo, anabisha hodi aingie ndani yako, amiliki maisha yako. Anagonga hodi amiliki maisha yako, anagonga hodi amiliki kazi ya mikono yako, amiliki jua la haki likuangazie. Anagonga hodi, jua la haki likuangazie, jua la haki likuangazie. Utakatifu ni dawa, ni dawa na mfalme, ni dawa ya kumwona Mungu katika maisha yako, ni dawa ya kumwona Mungu katika maisha yako, ni dawa ya kumwona Mungu. Takatifu ni dawa ya kumwona Mungu. Takatifu ni dawa ya kumwona Mungu katika maisha yako. Mungu anaomba hodi, anagonga, anagonga, anagonga. Uko wapi? Uko wapi? Au umelala? Au umelala mwanadamu, umelazwa na uzinzi, au umelazwa na uongo, au umelazwa na uongo mwanadamu, au umelazwa na uasherati mwanadamu, au umelazwa na umbea ndani ya kinywa chako, au umelala. Mungu anagonga hodi, aingie ndani yako, anabisha, anabisha, ingie ndani yako. Au umelala, au umelala, au umelala. Utakatifu ni dawa, utakatifu ni dawa. Mungu anabisha kupitia utakatifu wako. Mungu anabisha hodi kupitia utakaso. Mungu hawezi kuingia hekalu chafu, hekalu usiyojitambua, hekalu usiyojua. Mungu hawezi akaingia hata siku moja katika hekalu chafu. Limejaa dunia, limejaa dunia. Akiangalia Mungu anaona dunia. Waliolala wabebe, walete mbele, Mkaushuhudie wema wa Mungu. Mkaushuhudie wema wa Mungu ndani ya mwaka 2018. Uwe mpya. Naipanda kiu yako ya mwanzo. Naipanda kiu yako. Kiu ya mwanzo naipanda ndani yako. Wewe ni mwaka mpya. Pokea. Pokea kiu ya mwanzo. Pokea kiu ya mwanzo. Iliyokuwa imepotea. Iliyokuwa imepotea. Iliyokuwa imepotea. Iliyokuwa imepotea. Pokea. Pokea kiu ya mwanzo. Pokea iliyokuwa imepotea. Pokea. Litacho mana komataya maselinda. Litacho mana komataya. Tasalinda ya mana tori kutea amana sevya. Wewe ni mwaka mpya ukombozi. Wewe ni mwaka mpya ukomboa roho yako. Wewe ni mwaka ukomboa roho yako. Wewe ni mwaka mpya wa kukomboa roho yako, kukomboa maisha yako, kukomboa karama yako, kukomboa karama, kukomboa maisha, kukomboa ndoa, kukomboa kazi, kukomboa shida zenu kwa jina la Mfalme Zumaridi. Mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Wewe ni mwaka mpya. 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 Wewe ni mwaka mpya katika maisha yenu. Mkafanye wapya. Naomba mnikubali niweke tiki. Naomba mnikubali niweke vyema katika maisha yenu. Kama inawezekana kumponya kichaa, basi inawezekana kubadilisha maisha yako. Inawezekana kubadilisha maisha yako. Inawezekana, inawezekana. Inawezekana kuyageuza maisha yako, kuyabadilisha maisha yako, kubadilisha karama yako, kubadilisha huduma yako, kubadilisha ndoa yako, kubadilisha kazi yako, kubadilisha vipawa vyako. Inawezekana mbele za Mungu. Inawezekana, inawezekana. Inawezekana mbele za Mungu. Inawezekana mbele za Mungu. Inawezekana mbele za Mungu. Inawezekana mbele za Mungu ndani ya mfalme. Inawezekana. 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 Asema Bwana wa majeshi. Asema Bwana wa majeshi. Na achilia pawa ya ajabu siku ya leo. Na haleluya. Na achilia pawa siku ya leo. Na achilia pawa siku ya leo. Na achilia pawa siku ya leo. Na achilia. Na achilia pawa siku ya leo. Pokea. Pokea. Kwa jina la Mfalme Zumaridi. Kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Utakaso, utakaso. Kubali, lazima ukubali, lazima upokee, ukubali. Upya, utakaso, utakaso. Lazima ukubali, lazima ukubali, lazima upokee na kukubali. Jina la Mfalme Zumaridi, kwa jina la Mfalme Mungu chini ya jua, mtawala wa dunia nzima, mtawala wa dunia nzima, Mfalme, Mfalme, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Lazima ukubali, lazima ukubali, upokee, lazima ukubali kufanya upya, bali kuinuliwa na Mungu, bali kufanya upya, bali kufanya upya, bali kutengenezwa na Mungu. Utakatifu nimekwambia ni dawa. Utakatifu ni dawa ya kumwona Mungu katika maisha yako. Utakaso ni dawa ya kusogelewa na Mungu katika maisha yako. Utakatifu ni dawa. Utakatifu ni dawa. Kila moja jichunguze na ujipeleleze ni wapi ambapo bado hujainuka Mungu aweke tiki katika maisha yako. Mungu anahitaji aweke tiki katika maisha yako. Anataka aweke vema, vema, iwe ni ndoa vema, iwe ni kazi, iwe ni maisha, iwe ni kalama, iweke vema, iwe ni kalama, ionyeshe uwezo na nguvu. Mungu wa majeshi anahitaji matendo makuu ya kutikisa dunia. Ndani ya mwaka 2018 niwaambia, nilisema ni mwaka wa matendo ya ajabu, ni mwaka wa ishara kubwa za kutikisa dunia, ni mwaka wa milipuko, ni mwaka wa dunia yote kuokoka na kumjua Mungu wa kweli. Mwaka 2018 ni mwaka mpya wenye maajabu mapya, wenye matukio, wenye matendo, wenye ishara za ajabu. Mwaka 2018.
Uone Mungu anavyogeuza maisha yako. Uone Mungu anavyogeuza ndoa yako. Uone Mungu anavyogeuza kazi yako. Uone Mungu anavyogeuza biashara yako. Uone Mungu anavyogeuza kalama yako. Geuka. Geuka. Nimekuambia dawa ni utakatifu. Dawa ni kukimbia dhambi. Dawa ni kukimbia dhambi. Dawa ni kuiacha dhambi. Dawa ni kupenda mabaya. Dawa ni kukimbia shetani. Dawa ni kukimbia kuzimu. Dawa ni kumpokea Mungu ndani yako. Dawa mwanadamu ya kumwona Mungu. Dawa mwanadamu ya kumwona Mungu. Dawa ya kumwona Mungu ni utakatifu. Ni utakatifu. Ni utakatifu. Dawa ya Mungu kuingia ndani ya mwanadamu ni utawa. Dawa ya Baba kuweka makao ndani ya mwanadamu ni usafi. Ni utakatifu. Hiyo ndiyo dawa. Mwanadamu unarudia mara nyingi sana Mungu. Dawa ni utawa. Dawa ni usafi. Utakatifu unabeba yote mema mbele za Mungu. Utakatifu unabeba hekima ya Mungu. Unabeba busara na kadhalika. Hata ungekuwa tabia gani, ukiwa mtawa Mungu anakufikia. Hata ungekuwa jambazi sugu, ukiwa mtakatifu, ukikubali kumpokea Mungu anafuta yote. Maana umekubali kumpokea Mungu, umekubali kuwa mwana wa Mungu aliye hai, atakufanya kuwa hai kwa sababu umekubali kuwa mwana wa Mungu aliye hai. Utauona wema wake, utauona wema wake, utaona kama nilikuwa nimechelewa, utauona matendo makuu ya Baba yanamiminika juu yako, yanamiminika kama maji, yatamiminika kama maji, kwa sababu umegeuka, kwa sababu umebadilika, kwa sababu umefuata sheria za Mungu. Umefuata Mungu anasema nini, haujafuata yako. Umefuata Mungu anasema nini ndani ya ufalme, haujafuata yako. Ukifuata ya Mungu anasema nini, yeye atakusaidia, atatembea na wewe kwa mambo yako yote, na mwisho uzima wa milele. Na mwisho ni uzima wa milele utaushuhudia kwa macho ya damu ya nyama. Hivyo ndivyo ilivyo, hivyo ndivyo ilivyo. Geuka, tokea kiu yako, tokea kiu yako, tokea kwa jina la Mfalme. Moto ni mbaya, moto ni mbaya mwanadamu. Mwanadamu ogopa volkano ya milele mwanadamu. Moto ni mbaya mwanadamu, ogopa volkano. Yakubali yasemayo mbele yako na uyachukue. Dalili ya mvua ni mawingu, mwana mfalme. Geuka, geuka, roho yako ipondeke, roho yako ikubali kupokea mafundisho na maonyo.